Hello, karibu tena katika mazungumzo yetu haya ya kukumbushana, kujengana kwa yale machache ambayo tunaweza kushirikishana, basi tunashirikishana. Wakati uliopita tulishirikishana kidogo kuhusiana na swala ya tabia ya baadhi ya wazazi, hususan wakina mama pale wanapokuwa wanakorofishana ama kuachana na waume zao, basi wanawajaza watoto chuki na hatimaye kuwachukia wazazi wao wa kiume au baba zao, tabia ambayo sio nzuri, tubadilike. Lakini leo nataka tuzungumzie pia, bado tunajikita kwenye masuala ya ndoa kidogo. Tuzungumzie kuhusu swala zima la migogoro katika familia au migogoro ya ndoa au migogoro katika mahusiano. Mnapokuwa katika familia au katika ndoa, hatuwezi kukwepa migogoro, ni kitu ambacho hakiwezekani, na haijawahi kutokea ndoa ambayo imekosa migogoro. Hiyo itakuwa ni ndoa ambayo sio ya ukweli, labda watu wanafanya maigizo tu, na hata wakiigiza lazima watakorofishana. Kwa hivyo migogoro haikwepeki, ila tunachoweza kukwepa ni namna gani ya kutengeneza athari mbaya zaidi. Tunaweza tukaisolve migogoro kabla haijafika katika hatua ngumu zaidi. Na migogoro ina sababu nyingi sana. Sasa sisi hatuwezi kuzungumza hizo sababu za migogoro, lakini watu wanatakiwa muishi vipi wakati wote wa migogoro mpaka pale unapokuja kupata suluhu ya migogoro. Kuna baadhi ya watu wanapokuwa wamekorofishana na mume wake au wamekorofishana na mke wake, anakuwa ni mwepesi, anashindwa kujichunga, anashindwa kujizuia, kwa sababu hisia za hasira zinakuwa zimemkamata. Kwa hiyo anashindwa kutengeneza misingi ya ku-control hisia yake, ku-manage hisia, yaani hasira zake. Matokeo yake anajikuta anaweza akaongea vitu vya hovyo, akatoa maneno ya kuapisha, akamtukana mwenzake, anaweza akampiga, akamuumiza, anaweza akafanya maamuzi ya hovyo ambayo pengine baadaye hakikaa sawa, anaweza akajikuta anajijutia sana kwa kile ambacho amekifanya. Sasa mara zote tunapokuwa katika migogoro au tukiwa tumekorofishana na wenza wetu, kumbe inatuhitaji tuwe na utulivu, kwa sababu kumbuka, huyo mtu uliokorofishana naye ni mtu ambaye ulichagua kuwa naye, ulichagua kuishi naye, uliyaona mema yake, na ndio maana ukaona inafaa kuishi naye. Sasa basi, watu wengine wanaenda mbali zaidi wanapokuwa umekorofishana kidogo tu ndani ya nyumba, anaenda kuwaambia ndugu zake. Yaani mathalani mwanamke amekorofishana na mume wake, anaenda kuwaambia ndugu zake, dada zake, kaka zake, wakati mwingine hata wazazi na kadhalika. Na kuwaambia kwa lengo gani? Bora ingekuwa kwa lengo la kutaka suluhu, unawaambia ili wasuluhishe, lakini kuwaambia kuchochea mazingira ya familia yake au ndugu zake wamchukie mume wake, au kama ni mwanaume wamchukie mke wake, kwa sababu unawajaza chuki. Tukumbuke kitu kimoja tu, yaani hao ni ndugu zako, na wanasema Waswahili kwamba damu ni nzito kuliko maji. Unavyowaambia matatizo yako kwa mume wako amekunyima hela ya kula mathalani, au mume wako amekufanya kadha wa kadha, mume wako umefuma sijui message kwenye simu ya mwanamke mwingine, sijui kadhalika na kadhalika, wale lazima watachukia. Na wakichukia, hatua ya mwisho ni kumchukia yule mwanaume ambaye amekusababisha wewe madhira. Sasa kama unaenda kwa lengo la kutaka kuyatengeneza ni vizuri, lakini usiende kwa lengo la kutaka kueleza mabaya ya mwenzako tu. Pengine hata wewe una mabaya yako ambayo wengine hawayajui kwa sababu mwenzako hakuenda kuambia. Kwa hiyo wewe utajikuta unatengeneza chuki itakayoishi miaka na mikaka, hata baada ya wewe kuwa pengine mnaweza mkafikia hatua mmepatana katika maisha yenu, mmeombana misamaha, mmeonana kwamba sisi sasa tuna sababu ya kuendelea kuishi, mmepatana. Lakini wale ndugu zako waliojaza chuki kwamba huyu mwanaume ni adui, huyu mwanaume ni muuaji, huyu mwanaume ni mtoa roho, unafikiri hiyo kwa itatoka kwenye mindset? Hiyo haiwezi ikatoka. Yaani hiyo itabaki kuwa ni chuki ya milele, miaka na mikaka. Wataendelea kumchukia mwenzako, wataendelea kumchukia kwa sababu wewe ndio uliosababisha wamchukie, na ulieleza maneno mengi ya kumchafua, na pengine mengine sio ya kweli, ila kwa sababu ya hasira zako ukaongeza na mzigo mwingine wa maneno ili kutengeneza chuki. Na ndugu, tunapoambiwa maneno kama haya, tujitahidi sisi kuwa na subira.
Tusitengeneze judgment, na hata kama kweli yule mwanaume amekosea, lakini kuna namna ya kutengeneza. Tusitengeneze misingi ya sisi kumchukia, tunazidi kuharibu. Na wakati fulani hawa watu wanawezekana wakawa tayari na familia, kwa maana ya watoto, ni hata kama watatengana bado watahitaji maisha mengine na kuendelea kushirikiana kulea familia yao pamoja. Kwa hiyo ni muhimu usitengeneze chuki ya mwenzako, amini, usitengeneze chuki kwa mwenzako kupitia familia yako. Kidogo tu, kuna wakati vitu vingine kuwa na subira, na ni kitu kizuri sana kwenye migogoro yenu, mkaanza kudili nayo wenyewe, mkaimaliza wenyewe kabla.